After being awarded all trophies that you have, how do you feel yourself?
Well, as usual, I'm sure even if it was you, you'd feel happy also. I'm honored in the first place, and I feel very happy that I've received such awards. But I think it's not something that I need to share alone or just with my family maybe, because a lot of people have been in support and a lot of people have played a lot of big role and important roles. So I need to thank everyone who has been there for me. I need to thank everyone who has been there to encourage me, to support me, and push me to my limits.
Who do you think was initiative to you to become the MVP of today in the pitch? Our Simba players, the old players that you have been playing with.
The players, as you know, even if you ask me that question, it will go back even to the management. Without them, without even the league here, without the sponsors, I wasn't going to be voted as player of the season. There wasn't going to be nothing happening. So everyone played a big role, and I hope and think they also like agree with the award that I've got, and they are happy for me.
Chama, there is something that people have been asking about the contract of you in the club, that you have reached the end of the contract. Do you have any offers around, or do we expect to see you next season wearing Simba jersey?
Well, professionally, I don't think I can talk about contractual issues right now. We just hope for the best. I'm still with Simba, so we hope for the best.
Maybe around your table. What will you do?
Like I said, you can't talk contractual issues at this particular moment or at this event.
Okay, thank you, Chama.
Asante. Oh, the talent is quite there. I think if you are a new follower of football, you agree with me. We have talent in the Tanzanian Premier League, and all we need is support. All we need is to push ourselves, and all we need is to know what we want, to remain focused and make sure we keep our dreams alive so that we reach our limits. Thank you.
Thank you, Chama.
Oh, the talent is quite there. I think if you are a new follower of football, you agree with me. We have talent in the Tanzanian Premier League, and all we need is support. All we need is to push ourselves, and all we need is to know what we want, to remain focused and make sure we keep our dreams alive so that we reach our limits. Thank you.
Thank you, Chama, for being the MVP. Okay, after being awarded all trophies that you have, how do you feel yourself?
Well, as usual, I'm sure even if it was you, you'd feel happy also. I'm honored in the first place, and I feel very happy that I've received such awards. But I think it's not something that I need to share alone or just with my family maybe, because a lot of people have been in support and a lot of people have played a lot of big role and important roles. So I need to thank everyone who has been there for me. I need to thank everyone who has been there to encourage me, to support me, and push me to my limits.
Who do you think was initiative to you to become the MVP of today in the pitch? Our Simba players, the old players that you have been playing with.
The players, as you know, even if you ask me that question, it will go back even to the management. Without them, without even the league here, without the sponsors, I wasn't going to be voted as player of the season. There wasn't going to be nothing happening. So everyone played a big role, and I hope and think they also like agree with the award that I've got, and they are happy for me.
Chama, there is something that people have been asking about the contract of you in the club, that you have reached the end of the contract. Do you have any offers around, or do we expect to see you next season wearing Simba jersey?
Well, professionally, I don't think I can talk about contractual issues right now. We just hope for the best. I'm still with Simba, so we hope for the best.
Maybe around your table. What will you do?
Like I said, You can't talk contractual issues at this particular moment or at this event. Asante.
Kwa klabu ya Kagera Sukari kuchaguliwa kuwa timu yenye nidhamu, labda baada ya kupewa tuzo hii, wewe kama katibu wa klabu umejisikia vipi baada ya kutoa tuzo ya timu yenye nidhamu?
Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa uchache ni kusema alhamdulillah. Ulikuwa ni msimu ambao una up and downs nyingi sana, na mpaka kuchukua tunzo yenye nidhamu inabidi uvumilie mengi. Uvumilie mengi, lakini tunzo hii ni kwa maalum kwa waasisi wa Kagera Sugar Football Club, wakurugenzi waliofanya uamuzi mzuri wa kununua klabu na kuitwa Kagera Sugar. Tokea mchezaji wa kwanza kusajiliwa mpaka wa mwisho wa msimu jana. Kwa hiyo ni tunzo ambayo inaenda kwa kila mtu, wamiliki wa makampuni, wakurugenzi wa Super Group na kila mtu, mashabiki, wachezaji wa msimu jana na tokea msimu Kagera imepanda ligi kuu kwa maana ya 2006.
Tumetoa tuzo sasa ya timu yenye nidhamu. Watu wamekuwa wakiuliza usajili, Kagera imepoa, hakuna mchezaji ambaye ameshasajiliwa, wachezaji wameondoka. Watoe hofu sasa mashabiki wa Kagera Sukari. Limekaaje hili katibu?
Kagera Sugar ni timu ya Super League kwa maana ya Premier League. Hatuwezi kuto kusajili kwa sababu timu imetoka wachezaji muhimu. Kama unavyojua Gift ameenda Yanga na mpaka sasa Aweso ameenda Azam. Kwa hiyo hawana haja ya kuwaza, ni klabu ambayo viongozi wake tuna weledi na ni viongozi wenye kutumia akili sana kufikiri na kufanya maamuzi. Tumefanya usajili, tumeshafanya awamu mbili, tuna awamu ya mwisho ya tatu tutafanya kati ya siku mbili zinazokuja. Tunafanya usajili mzuri, turudi kwa msimu bora ambao tunafaa utafuata. Hawana haja ya kuwaza, Kagera itarudi imara.
Kushukuru sana katibu, ambao ulikuwa nao bega kwa bega tangu ulivyojiunga mpaka leo unaondoka katika kikosi cha Kagera.
Asante.
Kwanza labda nizidi kuwapongeza Wanankurukumbi kwa sababu kwa kifupi nimeishi nao vizuri sana. Ni klabu ambayo kiukweli kwa mchezaji yoyote yule ambaye anatamani maisha ya kutaka kucheza mpira wala hawezi kupata tabu kama atafika Kagera Sugar. Ila tu neno la kuahidi kwamba mimi ni mchezaji, kuna leo na kesho. Japo nimetoka kwa muda huu, yawezekana kwa baadaye nikarejea tena. Sio kwamba nimewaacha moja kwa moja, hapana. Nimewaacha kwa sababu ya kazi, lakini kwa namna yoyote ambayo tutakuwa pamoja, mimi nitaonyesha ushirikiano wa kutosha. Lakini sitaki kuyaongelea sana maisha ambayo naenda kuyaanza kwa sababu bado sijaenda kuyaanza, lakini namuomba Mwenyezi Mungu akanijalie huko ninapokwenda, na nawaomba wao pia Wanankurukumbi kwa moyo wao wote wanijalie na waniombee huko ninapokwenda, basi nikaendelee kufanya vizuri kama ambavyo nimetoka Kagera Sukari.
Asante sana sawa.
Asante sana.